Bana, kama uwezi kuingia kwenye michezo ya mikoba, umenielewa, uwezi kuafford mikopo, mipatu, basi kaa kimya au endelea kufanya biashara zako kabisa kabisa.
Upatu. Fanya shughuli zako. Sio lazima wote mcheze. Nani huyo?
Noma sana bana, mambo mengi yameibuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuona Maimartha amepost sauti ikimwonyesha Anko T yuko Aunty Ezekiel, wapo wasanii kama watatu, Mariam Uswazi.
Ndio. Ah, okay, na Mariam Uswazi, mama wa mitunzo.
Kwa hiyo inavyosemekana Anko T kuna sitofahamu ya mambo ya pesa kwenye kurejesha,
Kazurumiwa pesa ya mchezo wewe. Ah, wewe kimenuka.
kimewaka. Anko T bana kafunguka vitu vingi,
Nimesikiliza voice yake, amewaka, kaongea sana.
umemsikia? Kaongea vitu vingi sana, sijui anakula chumvi yule ndugu yetu,
Sikoa mzungu. Unajua ukioa mzungu lazima ujiamini kidogo. Nimesikia kile ambacho Anko T amekizungumza kuhusiana na masuala mazima ya michezo.
hatari.
Hii sio mara ya kwanza Bwana Ching kwa watu maarufu kubishana kuhusiana na masuala mazima ya hizo mambo za michezo. Na kwa Anko T sidhani kama hii ni mara ya kwanza, ishawahi kutokea pia. Na hii hata kwa anti kuna kipindi pia ilitokea, kuna dada alizungumza, kuna video ilisambaa akizungumza kuhusiana na swala zima la anti kuzurumu sio kutokutoa hela za michezo, mpaka ikasemekana kwamba anti mpaka akasema kwamba huyo dada sijui tapeli, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa sio mara ya kwanza kutokea, na hata kwa Anko T hii issue ya kulalamika pia sio mara ya kwanza, ishawahi kutokea, ishawahi kuisikia pia. Kwa nini wamfanyie hivi Bwana Twalbu?
Ndio
Kwa nini wamfanyie hivi Anko T?
Bwana Twalib bwana anaonekana na mambo mengi, sio? Umenielewa? Hii story inavyosemekana kwamba Anko T anatakiwa awe analipa kwa mwezi, nadhani ni kwa mwezi kama 2,400,000.
Ndio mchezo wao unavyochezwa hivyo.
Umenielewa? Kwa hiyo ukipiga hiyo kwa siku, manake kunakuwa kunatoka kama wanapokea milioni 10 nadhani kwa mwezi, lakini kwa siku kunatoka kama milioni 2 na something I think. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa hiyo hela kila siku ya Mungu huwa unaituma kwenye upatu.
Ah, kwa kijumbe.
Sasa inaonekana kwamba kuna ucheleweshaji hapo. Kwa hiyo huyu Mariam Uswazi akaja kwa Anko T, wakati Anko T anatuma hizo pesa huwa anamtumia na nani? Na Mariam Uswazi.
Mariam Uswazi ndio ambaye ndio kijumbe.
Ndo kijumbe, manake akimtumia kama milioni 2 anamtumia milioni 2 kuna 40,000.
Ah, kuna hela ya kijumbe pia. Hiyo oga ipo.
Manake sasa Anko T yeye ndo kamwajiri nani? Mariam Uswazi.
Yeye ndo anamlipa.
Sasa hiyo hela inaonekana ilipochelewa, Mariam Uswazi ndo akaja, vipi? Mbona kama vitu vinaenda kombo?
Mambo si mambo, mambo si mambo tena.
Sasa dakika za mwisho ndo akaanza Anko T akafunguka mambo yote hayo kwamba mimi wewe ni bosi wako, mbona mimi nacheleweshwa hela zangu muda mrefu sana na sisemi nakaa kimya.
Ndio. Oh, oh.
Ameanza amemtaja hapo Aunty Zeke, amewataja wengi wengi.
Ah, nikasikia pia akazungumza kwamba akasema eti mimi nakuwa unajua Anko T anavyoongea. Mimi naongea na wewe naambia nimcheki Makuki. Makuki ndio sijui nini na nini. Yaani kama vile kwamba Mariam Uswazi akawa anafanya nini? Anaupiga ule mpira kwamba uende kwa Aunty Ezekiel.
Yeah. Story ndo iko hivyo. Kwa hiyo sasa Maimartha akatupa hizo habari. Baada ya kutupa hizo habari tukasema kumbe jamani yanajificha mambo mengi kwenye masuala ya upatu kama mtu huwezi.
Na inavyoonekana Anko T katika swala la hela yake aisee usimchezee.
Hey, so Anko T tu mtu yoyote.
Anko T kuja swala la hela anawasha moto vibaya mno.
Bwana kakiwasha.
Na hii kwa watu, yani kwa wasanii, unajua wasanii bwana, waoneni tu hivi mitandaoni wanavaa wanapendeza. Ila nao pia kuna maisha yao wanayapitiaga nyie magumu. Na hakuna watu ambao wana stress kama wasanii Ching.
Yeah, kwa sababu ya maisha yao. Yaani msanii kwa siku, mfano kama wakina Anko T na nini, kwa sababu ni maisha yao ya gharama.
Ndio.
Umeelewa? Labda mtu kapanga au ana nyumba yake, lakini ile siku nzima tu, mishemishe ya siku nzima anaweza akatumia hata milioni 3. Yaani hiyo ndio umekisia yani kwamba huko unatakiwa katuma wapi, huko katuma huku, mpaka siku imemaliza ni milioni 3.
Mara gari mafuta.
Hapo hajaingiza kwenye mikoba, kwenye hiyo mambo ya upatu, unafahamu?
Upatu, yes.
Yaani hivyo. Ukiacha na yeye huko anaingiza, lakini hizo anazozitoa yeye ni nyingi, inawezekana kuliko anazoziingiza kwa muda huo.
Ziingiza, yeah, sure.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo maisha yao yanakuwa Gharama sana.
Ndio.
Mfano kama huu upatu unawezekana ni wa mwaka, umeelewa? Au mwaka na miezi 6. Watu wanatakiwa kwa kila siku, mpo wangapi? Mpo 6. Mtu atachukua milioni 10 au milioni 15 kwa muda wa miezi 5 au miezi 4 au miezi 3 au inategemea, kwa sababu unajua upatu wa hela ndefu kama huwa anacheza mipatu ili wewe ukichukua lile fungu lako umelichukua fungu la kwenda.
Ndio. Ni kweli.
Kwa unapokuwa labda umeshindwa kuafford labda siku 2 3, hela inakuwa nyingi kwa sababu upatu wao wa kila siku. Kwa hiyo dakika za mwisho tunakuja kuona kwamba ucheleweshaji ndo anazua haya
Majambo. Na hilo ni bifu kweli kweli. Yaani kwa hiyo hapo ni bifu kati ya Anko T na vijumbe wake Mariam Uswazi pamoja na Mama Kuki ambaye ni Aunt Ezekiel. Na kwa sababu tu umechelewesha kumpa hela zake.
Mimi nimecheza mchezo kwako kwa pesa yangu. Hauna hata siku moja nakwambia Mariam jana sijalipa, hebu kwa nilipie lile jina. Kwa hiyo naomba unavyoongea na mimi tunaongea kwa heshima na taazima. Mimi ni bosi wako, yani tunakuwa tunafanya shughuli moja. Wewe kijumbe na kwenye kijumbe yenyewe nalipa. So unajua mimi natuma milioni 2 na elfu 40. Elfu 40 mara 200 ulishajua ni shilingi ngapi? Ni milioni 8. Kwa hiyo nakulipa milioni 8. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Eti uje kuniambia sasa hivi mimi huyo Mama Kuki mimi ananidai. Wao akina Mama Kuki walivyoniweka siku 21, mbona hawakuja kufuata kuambia kwa tia natakiwa kupokea, tumemweka siku 21. Hela nilikuwa natakiwa sijui nipokee milioni ngapi? Nimetumia milioni 3 3, milioni 5 5. Nikutumia miamala. Niliwahi kukuambia. Ila nyinyi mkikaa mnajifanya mna kijumbe kikundi sijui cha vijumbe ushuzi. Sijawahi kumuogopa yoyote uliomtaja hapa hata mmoja, wote tunaheshimiana nao na wanajua. Huyo Mama Kuki alianza yeye kunisubirisha pesa yangu siku 21 kwenye mchezo wa kila siku. Niliwahi kukupigia simu nikakuelezea. Lox huyo alikuwepo amenishusha majina yangu, akapandisha majina yake. Niliwahi kukupigia simu nikakuelezea. Kwa nini mkikaa mnajifahamu mnazoombea mje kuwatafutia watu sababu? Wewe ulikopo umepanga kutokunipokelesha hela, ulitakiwa upange na unywe soda yako ukuingie, lakini usije kuniunguzia ukaniwekea watu. Mimi ni nahangaika kutafuta hela ya mchezo, alafu hapo hapo tena nakuja kuhangaika kukujua nani kakwambia maneno gani kuhusiana na mimi. Hiyo sio moja ya shughuli yangu Mariam. Excuse you. Tena yani hey, bwana mbona leo umejuta? Kwa kipindi mnavyokuwa mnakaa mnajadili watoto wa wenzenu mabaya yao, kumbukeni pia na nyinyi pia mkikaa mnajadiliwa pia na mabaya yenu. Na kuhusiana kama mimi msikilizaji maneno, nitakuwa nisikilize maneno ya mimi walioniambia watu. Walivyoniona tu, mimi si nilikuwa naposti michezo yako. Kwa hiyo unajua mimi kumposti mtu kwenye page yangu ni shilingi ngapi? Nilikuwepo na kuposti bure my friend. Mimi nikikuposti kwenye Snapchat yangu ni milioni 5 posti moja. Kuna hata siku nilikuuliza. Kuna siku unajua ni maneno mangapi nilikuwa natumia baada ya kuposti picha yako. Kwa hiyo ndugu yangu usijifanye yani wewe kwa mtu ukimpa hela mchezo ni sawa sawa umenikata mkono, nilikuja kukuomba mkono mpya. Please my dear, mchezo napokea na nalipa. Yani ile sio unisaidii. Naomba kwanza utoe hicho kitu kichwani mwako. Maanake msaada ndio ule unanigaia alafu naondoka. Lakini mimi wewe mchezo napokea na nalipa mchezo. Na hiyo milioni 300 ingebotoka nimeipokea sijailipa ndio ingekuwaje? Ingekuwaje sasa hivi ungekuwa unaongelea hapo deni ni milioni 7. Ungekuwa unaliongelea au ungekuwa unadaiwa milioni 10 baada ya hapo nikasusa kutokulipa hela siku zote hizi baada ya kucheleweshwa pesa yangu. Kwa hiyo mkiwa mnayaongea punguzeni, afu na nyinyi wenyewe punguzeni sauti ya redio, mjisikilize watu mliwafanyia nini. Wewe hapo sasa hivi nitakao kupokea toka tarehe 7 mpaka leo tarehe ngapi? Tarehe 30. Mimi hela kuzungusha natoa wapi? Wewe unafikiria ni mchezo wewe kutoa milioni 2 na elfu 40 kwa siku? Hebu kwanza wewe jaribu kwanza afu uone. Jaribu kwa unazungusha milioni 2 na elfu 40 kwa siku kabla hujaja kunitia mimi mdomoni. Komeni wote hapo uliowataja na wajua na naweza, na nimeshaanza na Halima, nitampigia Loxi, nitampigia na Mama Kuki. Hakuna hata mtu mmoja ninayemuogopa. Muulize Mama Kuki ananidai shilingi ngapi, turudi kwa Loxi ananidai shilingi ngapi, na wewe unanidai shilingi ngapi. Mchezo kama tumemalizana vizuri, tumalizane vizuri. Unafiki sitaki. Yaani sitaki kabisa. Na kigezo cha kusema sijui ulinisaidia, tulisaidia, tulisaidiana my friend. Mimi nacheza kwako mchezo majina lundo. Wewe unajua kila siku mimi nafanya nini kulipa hiyo hela. Kwa hiyo please usinikorogee uji wa shaba mwenetu. Usinikorogee uji wa shaba kabisa. Tunamalizana, tumalizane vizuri. Naomba mahesabu ya michezo yote, tuje kwenye grupu nilolipokea, nijue linadaiwa shilingi ngapi, nitoe, nitumie hela zangu, sitaki grupu lolote. Alafu sasa uone kama sitocheza kwako mchezo, sitofanya cha kwangu gani. Nye vipi nyinyi? Yaani mkae huko tusidai hela zetu, mje kutuzulia zulia umbea umbea. Wewe unakaa kijumbe wangu unaenda kutafuta maneno kwa kijumbe mwingine mradi upate nini? Ulikopo unataka kuniumba mpya. Please, mimi ndio niko hivi hivi. Sina njia nilopita nikaambiwa nitaona na ukienda huko utarudi. Tuna heshima naijua na kuivunja pia naijua. Kwa hiyo twende, yani twende kwa tahasibu nafsi yako.
Mama Kuki naanza naye aliyokuambia sijui mimi nimemfanyaje. Mama Kuki nimecheza kwake mchezo very loyally. Muulize kwenye mimi kupokea. Maana kipindi anavyokuambia maneno yangu ulitakiwa pia umuulize. Mimi kwenye kupokea nilikaa siku ngapi? Nilikuwa nasubiria mzigo wangu wa container natakiwa nipokee, nimekaa siku 21. Alikwambia nilisubiria hizo hela? Alikwambia nilisubiria na watu wote kwenye grupu wametikiwa na natakiwa nipokee hela. Alikwambia? Na nilimfuata yule assistant wake anaitwa Step. Nimempigia simu na masimu na masimu. Walikwambia?
Sawa, story hii ni nzito kwa kweli, na jinsi ambavyo nimeisikia hiyo voice.
Anko T kichana.
Anko T kichana, voice amewaka, yaani moto umewaka kweli kweli.
Anawasubiria.
Yes, yeah, lazima tutaiweka hiyo voice. Mambo kwa ushahidi kabisa. Kwa upande wako vipi inapotokea unacheleweshwa pesa yako na unacheza mchezo ambao unalipa pesa nyingi, huwa unachukua hatua gani wewe hapo ambaye ni mtaalamu wa kucheza upatu? Na nyie ambao mko mfahamu kwamba wanaume wanacheza upatu, wanaume pia wamecheza upatu. Na Anko T naye anacheza upatu. Wanaume washoka kabisa.
Unajua kucheza upatu.
Wewe Ali wewe. Ali wewe, Ali wewe. Director. Kawaida tu sasa hivi unakuta ni mwanaume kwenye kundi la wanawake kama Anko T hivyo, wanawake kibao, mwanaume peke yake. Acheza zake mchezo, biashara zinaenda. Siku nikiacha unafiki mimi.
Noma sana, noma sana. Ila mimi nimpongeze pia Anko T kwa sababu gani? Ni ujasiri.
Kwa kweli ni ujasiri.
Ni ujasiri.
Kucheza upatu mwanaume, ni ujasiri.
Alafu pia ni kiwango cha hela ulichokuwa nacho. Unajua kuna wakati watu mwekeni na Anko T kwa sababu wanajua ana business zake.
Ndio.
Huwezi kuitwa wewe kapuku tu bwana. Wewe kapuku tu itwe bwana Chingi njoo kuna upato wa milioni 2.
Kwa sababu asilimia kubwa naonaga, unajua iko hivi, kila mwanaume anacheza mchezo. Niambie kwa sababu gani? Kwa sababu asilimia kubwa wanawake wanacheza mchezo, wanaume ndio watoaji wa hela. Kuna mwanaume anakuwa anatoa hela, mwanamke anacheza jina lake, ikitokea hela mnafanya maendeleo ndani, safi kabisa.
Yeah, ni kweli.
Hata kwenye kuchukua mikopo, kuta mwanamke anaenda kuchukua mkopo mume wake.
Yeah. Alafu pia upatu kwa namna moja ama nyingine inasaidia.
Ndio.
Inasaidia sana.
Sana.
Yaani kama mtakuwa mko makini sana na mna respect sana, mnaheshimiana, mtu unapata hela yako, hela unaiona kwa sababu unapopewa lile fungu lako lile.
Jamani.
Mimi ndio maana kwenye upatu napenda sana kuwa wa mwisho.
Wewe tena. Utaendelea kugeuka mbele ya safari wewe. Wewe, huyu naye kwenye michezo sio kumwamini huyu. Anapenda kuwa mwisho, tunashangaa safari inaishia njiani. Hola. Bwana Chingi.
Bwana we.
Wewe.
Mambo sometime moja naingiliana kiukweli.
Naona moyo kwenye wakati kwenye kucheza mchezo utakiwa uwe na moyo. Kucheza mchezo uwe na moyo sana.
Yeah. Bana, story ndio iko hivyo, tumemzungumzia Uncle T na kuhusiana na
Yeah. Mwanaume aliyejitosa kucheza mchezo na wanawake.
nakwambia kapiga makachu pale. Bwana. Kwa hiyo of course
Katika maisha yako usicheze na hela ya Anko T jamani. Anko T anachamba.
Kesi unayo. Kesi utakuwa unayo.
Unajua ni amewashia moto wa dada.
Hiyo ndio maana ya kwa
Yaani mpaka sasa unashindwa kuongea kwenye simu, unafanya tu haya.
unajua nini? Kuna wakati unapomsikia Uncle T mpaka wale wanawake wenyewe wanakuwa wanafunga midomo yao.
Mtu mwenyewe ni Anko T.
Lazima ujipange. Yaani ukienda kwa ule mwamba lazima ujipange kiukweli.
Kabisa.
Na uende na adabu zako. Hivi unakumbuka Juma Lokole alikuwa anamuuliza Uncle T kuhusiana na Nifa. Bwana nyinyi si mgombane, si mmegombana, si tuwapatanishe tu. Mimi sina noma naye.
Ndio nakumbuka.
Yaani kwamba lazima ujipange, uwe na respect zako. Mimi namkubali sana kutokana na inspiration kwa watu. Ile ni miomko, ni tabia ya mtu pia. Ni hormone pia, vitu vinaingiliana. Namkubali kiukweli, anafanya vizuri. Kwa swala la pesa kila mtu anakuwa na ana miemko yake, au vipi?
Katika swala la homoni bwana.
Manake
Unajua kuna mtu mmoja akiacha unafiki atapata sana hela kwenye maisha yake.
nani?
Anajijua na mnafiki wangu mmoja.
Au vipi?
Baba Moyo. Sawa basi, haina noma. Story ndio imeisha hivyo. Na hii ndio The Gossip Table. Tunazungumzia story ya Anko T jinsi ambavyo wamekiwasha huko mitandaoni baada ya kusemekana eti haya mambo kwa ushahidi kwamba
Mambo Bwana.
Kwamba kazulumiwa pesa yake ya upatu.
Ndio.
Na mchezo ambao kacheza yeye Mariam Uswazi pamoja na Aunty Ezekiel. Pia una nafasi kuandika maoni yako hapo kama mtazamaji wa 69 Media Pro. Lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu, unabonyeza alama ya kengele, notification ring, kwa ajili ya kupata update zetu zote.
Sawa, tuko live pale Instagram kwa ndugu zetu ambao mnatufuatilia, na of course hii hapa ni 69 Media Pro, na kwa wale washikaji zetu bado ambao hawajaingia kwenye YouTube channel, hakikisha unaingia kwenye YouTube channel 69 Media Pro, subscribe, bonyeza alama ya kengele, comment, like. Tuko live na kama tulivyokujuza hapo mwanzo, pia tunapatikana Instagram, to follow, like, comment, tuko viede, tuko vizuri zaidi. Of course tumemzungumzia Anko T, tumemzungumzia Mariam Uswazi na stories zilikuwa nyingi sana, tumefurahia sana.
Ndio sana.
Kwa hiyo mimi naitwa Ching. Big time, dondosha comment yako kuhusiana na Anko T. Vipi kwenye magrupu haya? Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi.